Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yes, sikia nikwambie. Hii maombi uko naomba iko profond. Hii ni kumwisho wa mwaka. Acha nikwambie siri moya. Na kuibia siri moya na nakupatia siri ndani ya maisha unapendeza kuelewa. Maandiko ikasema Adamu ulitoka kumavumbi, ulitoka kuibulongo. Na kama ulitoka kuibulongo, na wakati ile Adamu alikosea, Mungu akalaani bulongo bule Adamu alikuwa hapo, bumupe chakula kwa magumu. Sasa sikia nikwambie, muchawi ula nitaka kukuloga anakuyaka kubeba ile bulongo weye unakanyangaka pale uko nauzishia pale, weye uko naishi mumpango yenu, kwa sababu njo bulongo bule buko na nguvu ya kukuloka weye na buko na nguvu ya kukulokolola ama ya ukisema na jambo inatendeka, ni ile bulongo. Njo kwa maana maandiko ikasema Yoshua, mahali utakanyanga nitakupa ni pako. Hakuna mtu atakunyang'anya, kwa sababu kia kwanza Adamu ni bulongo na alitoka kubulongo bule bule na pakupata, kwa sababu sisi ni viungu vya udongo ambayo ndani mwetu mna dhahabu. Inatakiwa ndani mwetu tuwe tunatumikisha vitu fulani ndani mwetu vilete amani, vilete ushindi, lakini ulishakanyanga juu ya bulongo. Siri siyo kubeba bulongo Israeli. Bulongo Israeli buliposha kubariki bale baku Israeli, na ukibeba bulongo baku Israeli unaweka kwa biashara vyako pale ile fashi, hauwezi kutawala, wanakufunika pa macho. Utatawala na bule bulongo kwabo ku Israeli kule ndo kule ulipashi kwenda kutawala navyo. Kama ni pale huko, kama unatafuta kusema na bulongo, kamata bulongo pale unauzishaka, beba ile bulongo pale chini pale unakanyakanya kila siku, nyangula ile bulongo, anza kusema nabo, we bulongo, kwanzia leo batu banze kunyuza bitu. Kwanzia leo we bulongo ba hapa hii fasi, nikipata makuta yanze kuendelea, business yangu ifanikiwe. Ndo kitu natakiwa kufanya. Kama ni mashamba, beba kona yote ya shamba na katikati, ianza kusema na ile bulongo, sema we bulongo utaleta mazao kwa hii, utaleta mazao kwa maisha yangu. Useme na ile bulongo, butakusikia. Ni wakati wa kusema na bulongo bwa mutwe. Ni wakati sasa 2025 useme kama uko na fashi pale unauzishiaka, gusa ile bulongo. Uko na ofisi pale unatumikiaka, banakukanyangiaka sana, banakoneaka sana. Hakuna gisi ya kupigana na wale watu wote, hakuna gisi ya kusema na wale watu wote. Bengine banakuwaka na siri, bachawi banakuwa kubeba bulongo kwa ile fashi, ndio biko na miintimide mwe wote, na mikanyanga kanya. Sasa unaenda kubeba bulongo kwa Israeli, ndio nakuya nabo pale, abwezi ukaitikiwa. Ndio kwa maana mugeni fasi yote, mugeni fasi yote banamutawalaka, kwa sababu benye bulongo banakuwaka wanafanya jambo. Naomba mama moya afunge kwa micro juu watu wasikie. Mwenye bulongo anakuwaka na uwezo. Mwenye bulongo, kama weye ni Kongole, mubulongo bwenu uko na tawala na uko na kusema kitu. Hapana mubulongo bwenu unaenda kuya bulongo bwa inje, unaweka, unaanza kuweka pale, oh, mimi naweka kwa biashara yangu, habiwezi vikawezekana. Sikia nikwambie, hii mwaka 2025, 2025, hakuna mchawi atatumikisha bulozi kwa kukamata bulongo. Maana yake kwa kukamata bile binendeleaka kufuatia ile mahali unatumikiaka anako. Kama anapima kuloga, gusa ile bulongo. Mchawi kila anatumikaka nacho ja kukukamata na kufunga vitu yako, anatumikishaka bulongo hapa ile fashi huko, na anakamata nafunga. Acha nikwambie, maandiko inasema wakati maji yalikuwa machungu, nabii alikamata ile chumvi akaenda kuiweka kuchemuchemu, na ile maji ikakuwa matamu, na vitu vilianza kushindwa kuzala vikazala mzuri. Abina maana wendo kabebe mai ya mbali ndo wanze kuikunywa na wabakombe. Kamata ile mai ko munyumba yako na ukamate, kama ni kumpompi, kamata.
Ile pompi yako ile munatokaka mai, hii ndo mutungi yangu, anza kusema nayo, we maji, hautaleta magonjwa ndani ya nyumba yangu, hautaleta kifo ndani ya nyumba yangu, vitu vyote vitendelea. Hamutakuwa batu ba magonjwa ya matumbo mwi nyumba, hamutakuwa batu bakulia mangozi kulungula, vitu vingine kuharibika, magonjwa mungozi haitapatikana, kwa sababu hata bale banalokanaka magonjwa ya vipindupindu ama ya kolera banatumikishaka maji, banateka kumitoni kote ule kuna kunyoka batu banatupatupa madawa, banawekaweka byao, munaanza kunywa mai na munagonjwa, munaanza kugonjwa. Na weye kama hata ukikuwa ushabia mai ya inje imwange, hata kama balishaiombea na upako yote, haina kazi, haitafanya kitu, kwa sababu maji ya ukweli ni ile uko naishi nayo pale. Maandiko nasema kile kisima cha Betsaida kilikuwa na maji ni ya pale, na watu wanaanza kwenda kujitupa pale pale. Malaika akitoka na kuya naingia pale, anatigisa na pale pale akitigisa ile maji naleta uzima. Ndio kwa maana Yesu ni maji yaliyo hai, maji inayoleta uzima. Ujue wewe hautalokwa kwa sababu Yesu ni maji ya uzima. Hautapiganishiwa kwa sababu wewe ni maji ya uzima. Hii mwaka magonjwa kizidi mnyumba, sema na maji, sema na maji ya mnyumba yako, na ile maji itabadilika matunzo, itabadilika, italeta matunzo. Kama koko mchawi anachezeaka mitungi, anachezeaka vyakula vyenu, wakati mko naombea mai, mwingine atalaka, atasema mi naenda, nilikuwa tukumitembelea, mi naenda, ataama ataikala pale. Kitu kingine mchawi anaweza kuwa alitumikisha moto, kwa sababu buchawi mwingine banatumikishaka moto. Mfumu unaona anatumikisha moto. Mnajua kwa maana maandiko nasema usikamate ndani ya nyumba yako uwekemo mutu anayetambusha watoto pa moto, anayemifanyisha maseremoni ya moto. Ule mutu asikuwe ndani yenu, kwa sababu ni buchawi eko nafanya kwa maisha yenu. Acha kutimiza masheria ya kichawi. Maandiko nasema Mungu anafanya watumishi yake kuwa ndimi za moto. Ukitafuta moto, we mwenyewe uko moto. Kama unatafuta sema tu nalunguza, naribisha, nalunguza, kwa sababu tukisema nachoma ni moto natoka ndani mwako, unachoma vile. Kama ndani mwako hamuna moto, hauwezi ukakazima moto jua kusema utumike nao. Hakuna ubale babikira 10 abakubeba mafuta mtu mwingine juu ya kusema bachanike na. Acha nikwambie leo, sorry bro, kuna ufunuo ndani ya maisha unapaswa uielewe. Mfwashi tuko batu 10, kila mtu na lampi yake ilishawaka, taa yake ye ni kuangaza. Sasa kama inaangaza, juu ya nini sitaangalia mwanga wa ule unisaidie? Kwa sababu pale peko tu buji moya, kendo moya, nyumba mule tutaikala tuna salama kwa Afrika, hatutatikisika. Lakini ufunuo balitupa, nyumba ni moya, chumba kimoya, lakini kila mtu na taa yake. Ikizima manake hautaona weye. Hata kama benzako beko na mata, sharti yako iwake, ikuna maana moya ndani mwako, muwe moto, muwe upako ya kimungu. Tangaza Mungu akufanye kuwa moto naoteketeza. Hata kama bachawi batatafuta moto yao ya giza, itakuwa itajipika na itatoka inaenda, kwa sababu itakuta nguvu na mamlaka ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako. Usitafute moto wengine, tafuta moto wa Roho Mtakatifu, utaishi ndani mwako na Mungu atakuwezesha. Kitu kingine kile kenyewe banatumikishaka bachawi ni kile banatumikishaka hii pepo, banasema na pepo na banatupa magonjwa mupepo. Corona tulianza kuongopana hapa, we 1 meter distance, kama unasogeleana utapumua ile pepo ya ule na unabeba. Banatuma magonjwa mupepo, mu ile ewa banaitupa. Maandiko nasema katika kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wake wa 8, John chapter 3 verse 8. Jean chapitre 3 verset 8. Maandiko nasema nini? Inasema hivi, asema bale wanaomwamini Yesu weko kama pepo. Mungu anatufananisha na pepo kwa sababu pepo inavuma Inavuma kule kuna vumia kule hatuioni, na kule kuna toka hatujui, na kule kunaenda hatujui, lakini tunasikia tu pepo iko, pepo inapita. Ndio vile mtoto wa Mungu eko, hakuna ule atamkamata, hakuna ule atamzoea, hakuna ule atakamata maisha yake. Hii mwaka simama kama pepo wewe mwenyewe, na batashindwa kukugusa, batashindwa kukukamata. Nilikuwa nasema na wewe juu ya maji, juu ya pepo, juu ya moto. Hivi vitu ubiangalie, ni kitu gani kile kenye kiko na kufunga juu ya maji, juu ya moto, juu ya pepo, ni vitu gani vile viko na kufunga? Na juu ya udongo, ni kitu gani kile kiko na kufunga? Bakitumikisha udongo, banafunga maisha yako, hakuna kitu kitaendeka. Bakitumikisha maji, banakufanya weye vitu vingine vitakauka, vitakuwa havina njia yoyote. Utaishi magonjwa ya hatari, utaishi vitu vyenye havina maana ndani ya maisha yako kupitia tu hivyo vitu wanakamata. Bakikamata moto, ujue ni hatari kabisa. Utaishi mtu wa mateso, utaishi mtu wa kuomboleza wakati yote, kwa sababu kazi ya moto ni ya kulunguza, ya kupomona vile vyote vilikuwa naishi pale, havitabakia tena na havitaonekana tena. Kazi ya pepo ni kusukuma kila kitu na kisiwe na nafasi mu maisha ya mtu tena, na kile kitu bakitumikisha magonjwa inaingia katika pepo, hautaweza kuishi tena. Ndio kwa maana hii mwaka utasema sitakufa, nitaishi. Sema kwanza, sitakufa, nitaishi. Sitalogwa. Sema sitalogwa. Hii maombi tuko nayo, mi napenda mtu moya akuwe mtu wa tofauti na watu wengine. Sema sitalogwa. Sitakufa kwa matayarisho ya mtu.
Sitalogwa matayarisho ya mtu na watoto yangu.
Sitaaibika kwa matayarisho ya bantu. Bwana tubariki tena. Nilikuwa nasema na wewe, vitu vikikuangaisha kamata, kama ni bulongo sema nabo, kwa sababu Yoshua alipasha tawale bulongo. Bitu walikuwa na zaa na batu walikuwa na kufa na batu walikuwa na kufa. Kile kilistahili kufanya ni nini? Ni kukamata tu ile maji kuweka ako chumvi kule kuchemuchemu, lakini batu hawakuelewa. Hapana kutafuta maji mengine yatakasiwe, maji mengine yaombewe, ile ile uko nayo munyumba ndo ile. Kama nakwambia oh, maji yo iuza ndo fanya, hakuna aujui kule maji litengenezwa, kamata ya munyumba yako. Pana ubebe maji ya wapi wewe uiye uichange mumai yako binapishana maji ile kama ni ya mumotoni huyu inakuwa na rangi yake na guu yake ile, ama ile kusikilika kwake juu ya ulimi utaisikia iko tofauti. Kwa ingine inasikilika kama chumvi, ingine inasikilika vizuri, iko na tofauti, ingine inaonekana kama rangi kama nyeusi nyeusi hivi, inaonekana mweupe sana. Kila maji na rangi yake na nguvu inatofautiana. Yale maji unayoishi ni yale pale ulipo, budongo unaoishi ni bule pale ulipo, si fashi yote kule uko pepo ni ile pale uko. Ndo kitu kile unapaswa kujua, moto ni ile nguvu na upako wa Saint Esprit uko na uishi. Maandiko kasema mzuri, asema Baba kasikilika, asema maandiko kaanza kusema, nikasikia maji mengi iko na lia, iko na vuma kama mawimbi, na mule ndani kasikia sauti ya Mungu. Sikia nikwambie, ni wakati wa kuangalia neno la Mungu lionekane mubitu uko nafanya, na utaishi vitu vikubwa, utaishi amani. Usiwe mtumwa. Hii mwaka unaenda unauza mai, hii mwaka ingine unauza mai, unauza bulongo, unauza. Hakuna mchawi ya kutumikisha bulongo wa ku Israeli juu ya kuloke. Mchawi alitumikisha bulongo wa pale huko juu ya kuloke. Mchawi kutumikisha mai ya Kuisraeli juu mulukule alikamata paka ile maji. Vitu vyote walifunga bakutumikisha ile bulongo, balitenda paka pale, na weye ni paka pale, ndo pale penye utasemea, ndo paka pale utakanyanga, ndo paka pale utaharibisha, ndo paka pale utapomona. Au utaanza kusema mimi napomona buloshi wa Kuisraeli, mimi napomona bulongo wa Kuisraeli, mimi napomona maji ya Yordani. Hakuna. Utaanza kila mtu alimubariki kufuatana pale.
Ulikanyanga, baraka yako iko pa ile nchi, baraka yako iko pa ile mizimu ya pale na ya Israeli inachana. Utapigana na mizimu ya Israeli ni wakati utakuwa kwa Israeli. Pigana na ile mizimu ya pale, mapepo ya pale, manguvu ya giza ya pale, ili kuachie fwashi na uishi, itakurepuse. Ndio kwa maana unakuwa mtumwa na unakuwa mtu mwingine, kwa sababu haina tu we mtu hayuko, kwa sababu wakati mwingine haujui kusema na vile Mungu aliumba. Mungu akasema na udongo, Mungu akasema na udongo, na udongo kati. Musa akasema, eni udongo sikiliza, na we mbingu za mbingu mutii haya maneno nayo yasema. Ni vitu vingine asema bulongo ti na mbingu sikiliza. Ni vitu vile unapaswa kuelewa na unapaswa kuvitambua ndani ya maisha yako. Ni wakati mzuri wa kutangaza. Tutarudia mu maombi moya moya, utaanza kutembea, utasema mina kanyanga ifasi niko naishi, mitatawala ifasi niko nitatawala kazi mule niko naenda nitatawala. Huku natembea, usikarie fashi moya. Najua ulishafanya siku mingi mu mafungo, tuko na wewe hapa, lakini sina na shida na ile siku ulifanya umafungo. Leo ni siku ya tuko natembelea mwisho kumaliza juu tuingie mu mwaka mpya, mafungo tulikuwa nayo, lakini shida ile tuko nayo wewe na mimi, tembea ukanyange, sema we pepo, mina kukanyanga, mina kupumua, mina kuingiza mpua, na mina sema na wewe kuanzia leo hautaleta magonjwa kwa maisha yangu. We maji hautaharibishwa, hautachezewa. We moto, hata nikiwasha moto mnyumba yangu ya mbabula ama moto yoyote ya kupika nayo, haitaleta laana, haitaleta mikoshi. Kuna vyakula vingine vinawekwa kumoto, banasemea ile moto, unajikuta hata mandoa inapomoka, bali weko na mambabula ya buchawi, unabeba ka moto unaweka pa moto yako, inaenda kuleta vita na ndoa inamalizika juu ya ile moto, inaleta vita, inaleta bukomvi mnyumba yako. Leo bile vitu vyote ubikanyange, ubiharibu, ubipomone, ubizambarishe. Karibu kwa maombi, anza kuomba, anza kuomba.